Fresh.
Tupo na familia ya mitindo, familia ya fashion, Mama P na Baba P, Wolper and Rich Mitindo wame step in kwenye refresh ya Wasafi TV. Wote hawa ni wana mitindo by the way. Wolper ukiachana na masuala ya uigizaji, we all know yuko vizuri pia kwenye mambo ya fashion, ana duka lake la nguo, yani biashara yake anayofanya ni ya masuala ya nguo, fashion and stuff like that. Lakini pia kwa Rich Mitindo it's the same. Sasa sisi tulipenda tufahamu, you guys mkiwa kama wapenzi, mkiwa kama wazazi, mkiwa kama an item, mnaunganisha vipi force kwenye upande wa tasnia ya fashion? Mna plan zipi kubwa ambazo mmetuandalia?
Actually, tunapenda kuvaa sana sana, ndio maana nilikuwa na mshauri, I mean, mshauri baba mtoto wangu, kwa sababu suti zote anabuni mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na mshauri afungue ofisi ya suits, lakini afungue coats, yani koti za usiku. Yaani mtu akitaka nguo za usiku anajua anapata kwa Rich Mitindo. Kwa hiyo ilikuwa iwe launch tarehe 18 mwezi huu, siku ya birthday yake, lakini ikawa imeingiliana na siku ya mtoto wetu. Kwa hiyo tutapeleka mbele, maybe kama ni mwezi ujao au kama ni siku ya birthday yangu, hatujajua bado, kwa sababu mipango tumeshaianza na vitu tumeshavianza. Kwa hiyo kila vazi la usiku atakalokuwa anavaa yeye tayari linakuwa kwenye ofisi yake. Kwa hiyo anakuwa na mafundi wake, anashona nguo za kiume, you know? Yeah.
Kwanza katika msanii ambaye anazingatia mavazi, wewe ni namba moja ambaye tumejaliwa Tanzania. Na kila shughuli tofauti tofauti inakuja na mavazi tofauti tofauti, kuanzia nywele juu mpaka chini tuseme. Iwe inakosi gharama shilingi ngapi katika shughuli ukisikia mtu ana shughuli yake katika kuandaa mavazi?
Unajua tayari baba mtoto wangu ni mtu ambaye ana ship. Yaani anaagiza vitu kutoka China, nchi zote. Yaani chochote utakachokitaka kwenye nchi yoyote unakipata Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu gharama inakuwa nafuu kwa sababu tayari nachagua, yeye ananiagizia, tunalipia online, kila kitu kinafika kwa wakati. Kwa hiyo vitu vinapofika kutengeneza, mimi mwenyewe ni fundi na mafundi wangu, kama kipindi cha uzazi sishiki cherehani. Kwa hiyo kwa upande wangu inakuwa ni rahisi, lakini kwa ukishamtengenezea mteja lazima uweke faida. Kwa kidogo inakuwa cost, lakini sio cost kubwa, ni affordable. Kwa hiyo kwa upande wetu tayari tushaliteka soko la kujitengenezea mavazi. Material yoyote unayoiona, hata avae nani, tunaweza kuipata.
Lakini pia tumekuwa tukiona comments nyingi sana za baadhi ya watu wakiwa wanapenda sana kuelekeza watu jinsi ya kuishi na watoto wao, kuwajudge watu kutokana na vile ambavyo wanakuwa wanaishi na watoto wao. Hata wewe tumekuwa tukiona pia ukilalamika kuhusiana na masuala hayo. Watu wengine wanakufuata kwenye comments, wengine wanakufuata DM wakikuelekeza jinsi ambavyo unatakiwa ulee mtoto wako. Lakini moja kati ya comments ambazo zilishangaza watu ni baada ya Mange Kimambi ambaye alicomment pale kwamba anavyoona unavyomlea mtoto wako inamfanya yeye mwenyewe atamani kuwa na mtoto. Sasa comments kama hii wewe umeichukulia vipi?
Actually ni raha, ni furaha, kwa sababu the way ninavyojisikia sasa hivi ni tofauti na miaka yote iliyopita. Kwa hiyo namuelewa kwa sababu tayari ni mama. Kwa hiyo namuelewa. Mtu unaweza ukaona ka comment tu kawaida, lakini no, sio kawaida. Namuelewa kwa sababu yeye ni mama, anajua raha anayoipata. That's why anajikuta paka ana comment kwa sababu ya raha anayoipata mimi, you know.
Wolper alijifungua mapema kwa baadhi ya watu wanavyosema katika mitandao ya kijamii, lakini aliamua kuficha, akaamua kwenda kwao, kwenda kujifungulia nyumbani kwao. Watu wanasema hivyo. Nataka nijue kwa upande wenu, kwa nini mliamua kuficha mara ya kwanza na mkaamua kufanya hivyo exclusive tu?
Kuhusu mtoto kuna press.
Jumatano. Kwa hiyo kila kitu, mtoto, yani vitu vingi tutaongea kwenye press Jumatano. Kwa hiyo tayari management ina contact na nyie. Siku ya Jumatatu na Jumanne ni siku ya kucontact na waandishi wote, watu wote wa media. Kwa hiyo tutakutana Jumatano. Kwa hiyo kuhusu mtoto, kuhusu mimba, nitaongea kila kitu ya Jumatano.
Ningependa kujua pia kiupande wako, uliandika ujumbe mzito sana siku ya kwanza kumpa pole Wema na baadhi ya wanawake ambao muda mrefu wakuwa wanatamani kupata mtoto hawajapata mpaka sasa hivi.
International jamani, makofi ya kutosha. Asante sana kwa yes, kali kwa
Wewe umekuwa muanga wao, ume experience, umepata muda mrefu sana uko unatamani kwa.
Yani ndio maana nakwambia kuhusu mtoto, kuhusu mimba, experience, everything Jumatano.
burudani ambayo imekamilika namna hii. Tafadhali naomba tuende tukapata chakula Twanga Pepeta. Taarifa ambayo ninayo ni kwamba kuna mbuzi 15 hawajaguswa, wamechomwa hawajaguswa.
Kila kitu please. Tutaongea kila kitu. Yes.
Hongera pia kwa kupata dili mapema.
Thank you.
Naambiwa
Madili ni mengi.
Lakini pia aside from that, Wolper amejibu kuhusiana na comment ya ex wake Harmonize, ambapo baada ya mahusiano yake na Kajala kuvunjika, tuliona aliandika comment kwamba anajiuliza arudi kwa mzungu arudi kwa Mchaga. Sasa sisi tungependa kusikia kutoka kwa Wolper. Wewe hiyo comment umeichukuliaje au unaweza ukaiaddress vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
kwa niaba ya makundi kadha wa kadha niwalete basi ambao watakwenda kuzungumza maneno ya baraka kwa ajili ya Krish, na kipekee naomba nimlete kwa kuanzia my brother,
Unajua mpaka mwanamke anayejiamini star anaamua kuzaa na mtu, huyo mtu kwanza unatakiwa umuogope sana. Atakuwa anajiamini na hakuna chochote kinachoweza kumteteresha.
the one and only Steve Nyerere.
Kwa hiyo hilo ni swali dogo sana, swali la kijinga unaweza ukamuuliza.
Steve, naomba usogee hapa.
Kama ameweza kujiamini kuzaa na mimi, atashindwa kujiamini kwa vitu vidogo vidogo?
Najua bado uko hapo. Steve, naomba usogee hapa.
Kwa hiyo
Najua ukija hapo utakuwa na picha kubwa sana.
Wewe ulijisikiaje kuona kama vile unaona kama disrespect hivi?
no, kawaida, kwa sababu atajibu lenyewe lilijibu baba mtoto wangu.
Mwamposa, takupa nafasi pia, naomba ujiandae.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Vitu vingine vyote tutaongea Jumatano.
My brother.
Yaani hayo maswali yote.
Andaa maswali ya kutosha.
Tena zaidi hata ya
Fresh.